Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ndugu msikilizaji, na kwa heshima nyingi na utukufu kwa Bwana wetu, napenda nikukaribishe katika kipindi hiki cha kila Ijumaa saa 4:30 usiku, kipindi kinachoitwa Mbinu za Ushindi wa Maisha ya Kiroho. Mpendwa katika Bwana, tambua mwanadamu ambaye ameokoka, amezaliwa upya na amekuwa mtoto wa Mungu. Lakini Biblia haituambii baada ya kuwa watoto wa Mungu tukae tukipumzika. Mtumishi wa Mungu Paulo aliweka vizuri na ametusaidia kuweza kujua kwamba tuko vitani. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10 mpaka 17 umeelezea vizuri kwamba kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, na inabidi tuvae silaha za Mungu ili kuweza kumshinda adui. Na moja ya silaha ni imani. Silaha nyingine ni kuomba. Silaha nyingine kubwa ni ufahamu na kujua mambo mbalimbali ya kiroho. Na hiyo ndio sababu jioni leo tumekuja kukutana hapa mbele kwa Bwana kusikiliza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atatufundisha yale ambayo Mungu imempendeza tuweze kuyajua. Kwa naomba nikukaribishe na naomba kama Mungu aishivyo ukapate muda wa kutulia na Bwana akupe nafasi ya kuweza kujifunza jambo katika kipindi hiki katika jina la Yesu. Na sasa ninaomba nikaribishe nguvu ya Roho Mtakatifu ili neno hili linapotoka likapate kuponya maisha ya watu, likapate kuokoa watu, likapate kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye. Mpendwa, mimi naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa kanisa la Success Chapel pale Nzinje kwa Pinda Dodoma, au zamani ilikuwa inaitwa Zuzu, siku hizi inaitwa Nzinje. Na napenda nikukaribishe kwenye huduma. Mungu akikupa nafasi kila Jumapili tuna ibada kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5:30 asubuhi, na tunatoa pia usafiri kwa watu wanaotoka mjini, wale ambao watapenda. Basi inapatikana pale kituo cha Puma pale Nyerere Square saa 2 kamili asubuhi, na tunakuwa pale Nzinje saa 3 kamili tunaanza ibada ya kuabudu na kuomba. Lakini huduma yangu sehemu kubwa ambayo Mungu amenitia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ni huduma ya kufunguliwa. Kwa hiyo tuna maombi mpaka hiyo saa 5:30 asubuhi, na baadaye usafiri wa kurudi upo bure. Usafiri umelipiwa na Bwana Yesu mwenyewe, usio na wasiwasi. Kwa karibu sana. Somo letu la leo katika kipindi hiki cha mbinu za ushindi wa maisha ya kiroho linaitwa mipenyo kupitia ndoto na maono. Mipenyo kupitia ndoto na maono. Mpendwa, napenda niweke kwanza vizuri kuhusu somo la ndoto. Ndoto hutokea watu wanapolala. Maono hutokea mtu anapokuwa macho. Ni kawaida kwa binadamu yoyote kupata ndoto na maono kama ilivyo kupumua. Si watu wote wanaokumbuka ndoto na maono yao. Ndio maana mtu ambaye haoti ndoto kabisa kwa muda mrefu anakuwa kichaa. Kwa kuota ndoto ni sehemu pia mfumo ambao Mungu ameweka katika maisha ya binadamu kuweza kupata nguvu ya kiroho. Ndio maana Bwana Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali pia kwa neno. Kwenye ndoto kuna namna ambavyo unaungamanishwa kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, na ni njia ambayo Mungu ameitumia pia kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa katika maisha ya mwanadamu. Mpendwa, ndoto au kuota ni njia ya asili ya afya ya akili ya binadamu yoyote. Usipoota akili inagagamaa na kuishiwa nguvu. Ni kama angalie mtu ambaye amekosa usingizi kwa muda mrefu, kwa sababu kukosa usingizi maana huwezi kuota. Inawezekana ukaona maono, ukaona hallucinations, lakini inapoongea kuhusu ndoto nina maana kwamba ni kitu ambacho ni cha muhimu kama ilivyo hewa na pumzi ya mwanadamu. Mpendwa, kuna tofauti kati ya ndoto na maono. Ukisoma katika historia, wale ambao ni wanasaikolojia wa zamani, alikuwepo mtu anaitwa Plato ambaye aliamini sana kwamba mwanadamu ana sense tano, yani ile mifumo ya kuhisi, hisia, mfumo wa hisia tano tu, na mambo ya ndoto na maono ni upuzi na mambo yasiyokuwa na maana. Na alikuwa anaona kama vile, akaandika kitabu kikubwa sana kuhusu kwamba anathibitisha kwamba ndoto na maono ni vitu vya alinacha. Lakini jioni ya leo naomba nikwambie ulikuwa ni uongo wa shetani.
Kwa sababu ndoto na maono katika Biblia zimeandikwa katika sehemu 125. Ukisoma Biblia mahali 125, Roho Mtakatifu ambaye ndio mwandishi mkuu wa Biblia ameandika kuhusu ndoto na maono na jinsi zilivyoweza kuwasaidia watu katika shida na tabu mbalimbali, zilivyoweza kuwatoa watu na kuwapa matumaini yajayo, zilivyoweza kuwatoa watu na kuwapa mleo wa maisha ambao ni bora. Ngoja nikwambie kitu. Kama Yusufu ambaye alikuwa ameota ndoto kwamba atakuwa waziri mkuu, kama asingeota ile ndoto alipokuwa anauzwa na ndugu zake, ndugu zake wanataka kumchinja, anakuwa houseboy, anatiwa gerezani kwa kosa la kushtakiwa kwa kosa la ubakaji ambalo hakulifanya, angevunjika moyo, angekata tamaa. Lakini ndoto ambayo aliiota, Mungu alimfunulia maisha yake ya mbele, ikamfanya aweze kuwa na unyenyekevu na utulivu, akijua kwamba that was just a process, ile ilikuwa ni njia tu ya kumtengeneza kuwa waziri mkuu. Leo watu wengi wanapotea kwa sababu ya kukosa ndoto na maono, na ndiyo kitabu cha Mithali ile sura ya 28 mstari wa 19 inaeleza vizuri, pasipo maono watu hupotea. Lakini pia ninapenda nisisitize umuhimu wake, kwa sababu kuna watu wana maneno mengi kuhusu ndoto na maono, na ni kweli kuna upuzi mwingi unaendelea katika mwili, na kuna watu ambao wanajiita watafsiri wa ndoto. Pendo, ni matapeli, usije kana nao. Nataka nikufundishe kitu ili uweze kujua namna ya kwenda, kwa sababu hii mambo ya kuitwa ni mtafsiri wa ndoto haipo katika maandiko katika kizazi, kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 umesema ndoto na maono ni haki yako wewe kama Mkristo, na kujua tafsiri ya ndoto na maono ni sehemu ya matunda ya Roho Mtakatifu. Hivyo una uwezo wa kujua, sio kitu kipya. Ila watu wa dunia, ninakubali inawezekana wakapata wataalamu wao, kwa sababu yuko Mungu wa dunia ambaye anataka kuamuru pia watu waishi katika namna ambayo anaitaka yeye. Kwa hiyo naomba utambue kwamba ndoto na maono ni jambo la kiroho, linakuonyesha uhalisia wa vitu vilivyo na sio vinavyoonekana. Narudia, linakuonyesha uhalisia wa vitu vilivyo na sivyo vinavyoonekana, kwa sababu kinachoonekana sio kilivyo katika maisha haya. Mpendwa, naomba utambue ndoto ni jambo la kiroho, maono ni jambo la kiroho. Sasa kuna maono yanatoka kwa adui na kuna maono yanatoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Mungu hajawahi kuonekana na mtu yoyote kulingana na maandiko matakatifu, ila katika roho watu wamemwona Mungu. Kwa kuna vitu ambavyo wanatakiwa uvielewe kwa makini. Isaya sura ya 6 ule mstari wa kwanza anaposema, katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana, sio katika mwili. Ndio maana wale watu walikuwa wanafunga kwa muda mrefu, kwa sababu roho unaweza kwenda kuona mambo ya kiroho unapoamua kuweka chini mwili, kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika roho na mwili. Lakini njia nyepesi ya kuweza kukupa taarifa za kiroho katika mwili ni njia ya ndoto na maono. Hivyo ndoto na maono ni malango ya kiroho. Yanaweza kuleta baraka, yanaweza kuleta mikosi. Nina maana gani? Kuna ndoto ukiiota ukajua tafsiri yake itakusaidia kukuepusha na aibu na hatari mbele za usoni. Kuna ndoto ukiota na ukajua tafsiri yake itakusaidia kwa ajili ya kuishi maisha ambayo ni ya umakini kupita kiasi. Kwa sababu kwa nini tunapata ndoto na maono? La kwanza ni kutuepusha na mabaya. Mwanzo 20 mstari wa 3. Na naomba nikwambie, Mungu anaweza kumwonyesha ndoto na maono mtu ambaye hata hajaokoka. Lakini la pili ni kuweza kufunua mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Mwanzo 28:11 hadi 12, habari za Yusufu. Lakini pia ndoto inaweza kutia moyo kama ilivyofanyika katika Waamuzi 7:13 mpaka 25. Ndoto inaweza kufunua mambo ya mbeleni kama ilivyo katika Mwanzo 37:5 mpaka 10, wakati ambapo mfalme Herode aliota ndoto. Lakini pia ndoto inaweza kukupa mafundisho, Mathayo 1 mstari wa 20. Na mwisho, ndoto inatumika kwa ajili ya kuonya, Mathayo 2:12 na kitabu cha Daniel sura ya 4. Mpendwa, kwa ninapenda niiweke msingi kwamba ndoto sio alkabadra.
Kama wengine wanavyotaka uelewe hivyo na uamini hivyo. Ndoto ni msingi wa maisha ya kiroho, ni msingi wa mtu kuweza kujua aliyojificha asilini. Kama ingekuwa sio hivyo, Mungu asingesema katika siku za mwisho atamwaga roho wake, wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Mpendwa, kuna umuhimu wa ndoto na maono ukiangalia kibiblia. Sura ya kwanza ya Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili mpaka wa tatu, tunaona Mungu aliona maono ya dunia na anataka kuiumba. Akaona nini anataka kifanyike cha aina gani kabla hajaanza kuumba hata ulimwengu. Kwa hiyo Biblia imetengenezwa kwa ndoto na maono, sura ya kwanza au kitabu cha kwanza, na mpaka unakuja kutokea utimilifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza sema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nao mbingu ilikuwa ukiwa. Mungu alikuwa anaona maono na ndoto kuhusu nini anataka kiumbwe. Hata alipomfanya mwanadamu, alipoweka miti, alipoweka mimea, alipoweka nini, alikuwa na maono na ndoto. Na aliposema na iwe nuru, na iwe hiki, na ndipo kikatokea. Ukiona ulimwengu tunaoishi umeumbwa kwa ndoto na maono. Ndio maana pasipo maono watu wanapotea. Kwa sababu ina maana mtu lazima awe na picha ya kitu anachokitarajia mbele, ambao ni maono, ili aweze kufanya bidii na juhudi yoyote kuweza kufikia kile anachokiona. Haiwezekani ukawa kile ambacho hujawahi kukiota wala kukiona, havitadumu. Na ndio maana mtu ambaye anatengeneza mfumo wa maisha ni muhimu sana kukaa chini, kuangalia mbele na kumwomba Mungu kukabidhi njia zako. Kitabu cha Mithali sura 16 mstari wa kwanza ule mstari wa tatu anasema maandalizi ya moyo ni ya kwako, lakini jawabu la mdomo ni la Bwana. Maono na ndoto ni zako wewe, lakini Mungu anatoa jawabu. Lakini anasema kwamba mkabidhi Bwana njia zako, kabidhi kile unachokiota, kabidhi kile unachokiona, alafu Mungu atathibitisha. Mpendwa, kitabu cha mwisho cha Biblia pia kimeongea kuhusu maono ya mtumishi wa Mungu Yohana. Kwa kitabu cha Biblia kimefunguliwa na ndoto na maono, kimefungwa na ndoto na maono. Kwa mtu anayekwambia kwamba jambo hili usilifuatilie, mpendwa, anakudanganya. Kuna umuhimu wa kujua na kuwa na ufahamu kuhusu masuala haya, ila uwe makini, kwa sababu kuna imani potofu nyingi kuhusu masuala haya. Kuna watu wanahusisha ndoto na aina ya nyota, ambao ni imani za uongo, za uharibifu, na zimeharibu watu wengi. Mpaka kuna Wakristo ambao mpaka leo wanafuatilia nyota, sijui samaki, sijui mwezi, sijui na nini na sijui nge. Kuna watu wameishi hivyo na ni Wakristo, wanapenda kumpenda Mungu na wanaona vitu vinatokea, wanadhani kwamba ni wenye, kumbe wamekamatwa na zile roho. Na Mungu atakapokuacha ndipo utakapoona tabu yake. Mpendwa, hayo sio mambo ya kimungu, hayo ni mambo ya kishetani. Na hapo katika ulimwengu, toka ulimwengu unaanza, watu walianza kujifunza hivyo vitu. Jifunze kumwangalia Mungu ili akupe tafsiri ya ndoto ambayo ni njema. Mpendwa, tambua kwamba mtu anayeweza kutafsiri ndoto ni wewe mwenyewe, lakini utaweza kutafsiri ndoto vizuri kama umeokoka. Kwa nini? Kwa sababu ukiokoka, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea walifanyika wana wa Mungu. Mungu ni roho. Sasa ulimwengu wa ndoto unapiganiwa. Kuna roho ambaye ni Mungu na kuna roho ambaye ni adui. Sasa ukiwa hujaokoka, maana yake unakosa ulinzi wa Mungu na unakuwa umejianika kwa ajili ya adui kukupiga. Na ndio maana nakwambia kwamba mtu ambaye anaweza kutafsiri ndoto pekee ni wewe ambaye umeokoka. Unaweza kuomba roho ya kutafsiri ndoto. Ukiota leo, waweza kumwambia Baba, naomba neema ya kujua maana ya ndoto hii. Na tunaona vizuri katika maandiko, Musa mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 29 mstari wa 29, Kumbukumbu ya Torati 29 mstari wa 29, anasema mambo ya asili, mambo ya asili, dunia ina mambo mengi sana ya asili, ikiwemo katika mambo ya ndoto. Anasema yamefichwa na ni ya Mungu mwenyewe, ila yale aliyotupa tuyajue, tunamshukuru. Lakini Danieli 2 mstari wa 2 na ile 22 inaonyesha wazi kwamba unaweza ukamwomba Mungu akafunua siri zilizojificha. Kwa ndoto inaweza kuja kwa maana ya baraka. Ndoto inaweza kuonyesha miaka 10 ijayo unakwenda wapi. Kwa mfano, mathalan mimi mwenyewe nilipata ndoto ya utumishi kabla sijawa mtumishi, miaka 10 kabla.
Lakini pia nilipokuwa nataka kuingia katika masuala ya ujenzi na mambo mengine, nilikuwa nimeota ndoto miaka 5 kabla ya kuanza hata kitu nilikuwa nakijenga. Nikaona tayari, kwa hiyo ikanitia moyo kwamba nilishakiona katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo lazima kiwe katika ulimwengu wa mwili. Unaponyeshwa jambo jema kwenye ulimwengu wa roho ukamkabidhi Mungu, naomba nikwambie, unaweka njia ya kufikia ile hatima ambayo umeiomba. Kwa ni muhimu sana ukaweza kuchukua hatua pale ambapo unaweza kuona ndoto na maono. Mpendwa, ndoto zinatokea kwa mwanadamu wa aina zote, yule ambaye muamini Kristo na yule ambaye hajamwamini Kristo. Watu wote hao wanaota. Ndio maana nimekusomea katika maandiko kwamba kuna mtu anaitwa Abimeleki, alikuwa wala haamini mambo ya Mungu, alikuwa wala haelewi kitu cha Mungu, lakini Mungu akaweza kumfunulia mambo makubwa. Ndoto zinakufunulia nini majibu ya Mungu kuhusu maswali yako magumu ya maisha. Ezekieli 1 mstari wa kwanza. Ndoto zinatueleza maelekezo ya Mungu kuhusiana na nini Mungu anataka tufanye. Danieli 2:24 mpaka 45. Lakini ndoto zinatuonya juu ya hatari iliyoko mbele. Mathayo 2:12. Na inatufanya tusifanye makosa. Mwanadamu amejaa makosa mengi. Lakini pia inatufanya tunyenyekee. Danieli 4:14 mpaka 37 au Ayubu 33:14. Ndoto inaweza kuokoa maisha yako. Inakuonya usipite njia hii, usisafiri safari hii. Mathayo 2 sura ya 3. Lakini ndoto inamtukuza Mungu ali hai. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, naomba utambue kwamba ndoto ziko za aina nyingi, na nimekuambia kwamba kuna ndoto za adui, na adui anatumia pia ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupanda ndoto. Ukiota ndoto, hatua ya kwanza ni kupata tafsiri. Biblia kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema, ombeni mtapewa. Ukipiga magoti ukamlilia Mungu, Mungu ana majibu ya ndoto yoyote ambayo unaweza kuipata. Na ninapenda utambue kwamba wewe kama Mkristo unatakiwa uwasaidie na wengine waweze kujua ndoto ambazo wanakuwa na maswali ya msingi. Sasa kama nilivyokuambia, adui anatumia mlango wa ndoto kuharibu maisha yako. Mungu anatumia mlango wa ndoto kuponya maisha yako. Maswali machache unapoota ndoto kuweza kujiuliza ili ujue ni za adui au sio za adui. La kwanza, ndoto yoyote lazima iambatane na neno la Mungu. Mfano, unaota ndoto, mtu anakuambia kwamba hiyo bwana, inabidi upate dawa fulani au paka mafuta fulani ili uepushe nyumba yako na mabaya. Sio neno la Mungu, ni kinyume cha mpango wa Mungu. Ukisoma maandiko hakuna kitu kama hicho. Au mtu anakuambia bwana, unabidi upake mafuta kabla ya kulala ndio unaweza kupata ndoto nzuri za Mungu. Anakudanganya, anakufanya kuwa mtumwa. Mpendwa, kama kuna kitu unatakiwa ukizuie kwenye maisha yako ni kutumikishwa na mwanadamu yoyote au na mamlaka yoyote ya giza. Usikubali kuwa mtumwa kwa sababu ya masuala ya ndoto. Ni vitu vidogo sana kwa watoto wa Mungu. Ndio maana Waisraeli wote wana uwezo wa kutafsiri ndoto. Tumeona hata katika kitabu cha Daniel cha mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa, walikuwa kwanza tuanza kuangalia kina Yusufu na kaka zake wote 11. Alipoota tu ndoto kwamba atakuwa mtu mkubwa, wote wakajua tafsiri. Kwa nini? Ile roho ya tafsiri ya ndoto inakuwa kwa wana wa Mungu. Kwa wewe kama Mkristo ambaye umeokoka, labda kama hujaokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, una haja ya kuhangaika kwenda kupata tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anajiita mtafsiri wa ndoto, kwa sababu ukiomba unapewa, ukitafuta unaona. Na ndivyo Mungu alichoahidi kwa watoto wa Mungu katika Kristo Yesu. Lakini pia ukiangalia katika kitabu cha Mithali 25 mstari wa 2, kuna wakati inabidi uchunguze, ufanye kidogo kwa utafiti kuweza kuelewa haya masuala au hiyo ndoto inakusaidia nini. Nimalizie somo la leo kwa kueleza Ndoto na mipenyo. Namna gani ndoto inaweza kutumika kwa ajili ya mipenyo ya maisha yako? Mpendwa, Biblia katika kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11 na 12 inasema kwamba ni mpango wa Mungu kwamba uweze kufanikiwa, ni mpango wa Mungu kwamba akupe maisha mazuri, sio mpango wa Mungu upotee. Kwa hiyo anasema najua mawazo ninayowazia nyie ni mawazo sio mabaya, ni mawazo ya mema. Lakini mstari wa 12, 29 12 anasema ombeni sasa. Kwa tambua ni muhimu kuhusu masuala ya ndoto, kwa sababu ni njia za mipenyo ya maisha yako na kujua unakokwenda, kukutia moyo ili ufikie kule unakokwenda. Siku zote kulingana na kitabu cha Ayubu sura ya 14 ya 33 kuanzia mstari wa 14, tambua kwamba Mungu anaongea kupitia ndoto. Narudia, Mungu anaongea kupitia ndoto. Soma Ayubu 14 33 kuanzia mstari wa 14 mpaka 17. Mungu anatamani kukuambia wewe, na njia ambayo ameitumia sana ni ndoto kama mlango wa kiroho. Kwa hiyo unapokuwa una maono kuhusu maisha yako ya mbele, unapokuwa unatamani kufikia kule ambako una ndoto yako, ni muhimu sana ukaangalia mpango mzima wa maisha yako. Andika unataka kuachieve nini, unataka kufikia wapi kwenye maisha yako. Alafu tegemea Mungu ataongea nawe kupitia ndoto. Imani huja kwa kusikia, sio ndoto peke yake, lakini Mungu ataongea na wewe kupitia maono. Hiyo la kwanza. La pili, tafuta tafsiri ya ndoto. Mtumishi wa Mungu Daniel alipoota ndoto usiku, wakati mfalme ameota ndoto, akatafuta mtu wa kutafsiri ndoto, ikashindikana. Lakini mtumishi wa Mungu Daniel, kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, alipewa roho ya kutafsiri ndoto. Ukiona shida, jaribu kwa namna yoyote ile kumwomba Mungu akumwagie roho ya tafsiri ya ndoto. Ni roho. Mi ukianza kuniambia ndoto yako yoyote, kuna kitu kinashuka, kinaanza kunipa picha. Na ninanyenyekeza mbele ya Roho Mtakatifu, natamani nisitumie akili zangu kwa sababu kuna uongo mwingi katika ndoto. Lakini pia nikupa tafsiri ambayo ni ya uongo, maana yake ni kwamba ninaingia katika sehemu ya wadanganyifu. Kwa sababu akiwepo mtu ambaye anaota ndoto usiku na akakwambia uongo sio ambacho Bwana amesema, usimsikilize. Kwa kuna watu wengi wanatumia vitu na vita lugha za ndoto kwa ajili ya kutafsiri ndoto. Ukimwambia jana nimeota nyoka na nifukuza, nakwambia oh, shetani huyo. Mpendwa, sio hivyo. Nyoka anaweza asiwe shetani. Nyoka anaweza kuwa ni kitu kingine kabisa, anaweza kuwa ni baraka. Musa alitumia nyoka kwa Farao. Kwa usidanganyike na uongo uongo wa watu wenye janja wajanja wanatumia akili nyingi. Muombe Mungu. Daniel akamwambia mfalme, kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, nipe muda. Akaenda kulia mbele za Bwana. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Ninapenda twende pamoja. Jambo la kwanza nimekwambia, tambua kwamba Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia ndoto kuhusu maisha yako na kuhusu mtu mwingine na kuhusu taifa lako. La pili, pata tafsiri ya ndoto kutoka kwa wewe mwenyewe kuomba au watu wa Mungu ambao wana uhakika. Kuna wakati mtu anakuja tunasema tuombe wote, Mungu anasema sifungui ndoto. Namwambia mtu kabisa, I'm sorry, hakuna mafunuo kwenye ndoto. Endelea kumcha Bwana. Kwa nini nasimama hapo? Kwa sababu kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 7 inatuonya kwamba kwenye ndoto nyingi kunakuwa na maneno mengi pia. Ndio maana ukienda kufungua kwenye mitandao ukajifunza kuhusu ndoto na tafsiri zake, mpendwa, unaweza kula hasara kubwa. Hiyo sio principle ya kimungu ya tafsiri ya ndoto. Sio kweli. Principle ya kimungu ni kunyenyekea mbele ya Roho Mtakatifu na kuweza kumuuliza kwa unyenyekevu akupe tafsiri ya kwako. Original interpretation. Hem, niambie, ngoja nikuulize swali. Hivi kama yule mtumishi wa Mungu Yusufu alipota kuna nyota na mwezi vinamsujudia, angeenda kwa mtafsiri wa ndoto wa leo angemwambiaje? Angeambia, oh, yani maana yake hapo unaabudu sanamu.
Alafu angeamini Yusufu, angeua ndoto ambayo ilikuwa ni maono ya Bwana, kwa sababu amesikiliza nabii wa uongo. Kwa linda sana ndoto na maono, sio swala kumwambia kila mtu. Kanalo, tumia muda wa kutulia. Tunasema hivi, pale ambapo unashindwa kupata tafsiri mapema, liandike, iandike vizuri wakati unaendelea kutafuta tafsiri. Jambo la nne, ipime hiyo ndoto. Angalia neno la Mungu linasemaje. Ukisikia tafsiri yoyote ya ndoto ambayo haitokani na neno la Mungu, sio ya Mungu. Na ndoto ya Mungu inakupa kusaidia, sio kwa ajili ya kutisha. Ndio maana unatakiwa ipime. Lakini lingine ni kwamba angalia yanayotokea kwenye maisha yako na uhusiano wake na ndoto ambayo umeipata. Mara nyingi inakuwa na uhusiano wa karibu sana, isipokuwa kama ni unabii wa mambo ambayo yanakuja bado hayajawa, hapo inakuwa ni kitu kingine kidogo. Lakini pia angalia Mungu anaongea kupitia alama katika masuala ya ndoto. Mara nyingi unaweza kukuta mtu anaanguka kutoka juu sana kwenye ndoto. Sasa unaweza kupata tafsiri ya John na Musa zikawa tofauti. Ukimuuliza Roho Mtakatifu atakwambia manake. Mwingine akasema anapaa. Unapomuuliza Roho Mtakatifu, sio kwamba kila kupaa ni kuinuliwa na Mungu. No, inawezekana kupaa kwingine ni kwenda kuanga, kwa sababu adui ni mjanja na kazi yake ni kukosesha mipenyo yako kupitia mlango wa ndoto, kwa sababu kudanganya kwenye ndoto na maono amekuharibia maisha yako. Mpendwa, ninapenda ninapomaliza sehemu ya kipindi cha leo, nipende kuhitimisha kwa yafuatayo. La kwanza, ndoto ni mlango kwa ajili ya mipenyo ya maisha yako, na lengo kubwa la ndoto ni kukuonya, ni kukutia moyo, ni kukusaidia, ni kukuelekeza, ni kufungua maoni ya Mungu juu ya maisha yako na kukuzuia usifanye uovu. Ndoto inaweza kutoka kwa shetani, inaweza kutoka kwa Mungu, kwa sababu vyote ni milango ambayo adui anaitumia kwa ajili ya aidha Mungu anatumia kwa ajili ya kuongea nawe kulingana na kitabu cha Ayubu 33:14-17, lakini pia Mathayo 2 tumeisoma. Hata Bwana Yesu baba yake alipokuwa anaona kuna vita mbele, Mungu akamwonya aondoke aende akakae mbali na mtoto Yesu. Kwa katika miaka midogo, ya umri mdogo sana wa Bwana Yesu alikulia katika Afrika, akaambiwa aende Misri. Kwa alikaa Misri Bwana Yesu kwa muda wa kutosha tu, na baadaye Mungu pia akamfunulia baba yake, ambaye alikuwa baba yake alikuwa anamtunza, baba yake kufikia Yusufu, kwamba warudi sasa. Kwa hiyo Mungu anatumia mlango wa ndoto kwa ajili ya kusaidia. Jambo lingine ni kwamba ndoto lazima uipime kulingana na maandiko. Jambo lingine, watu wa dunia na Mungu wao ambaye ni adui, watu ambao hawajamjua Kristo, wanatumia pia ulimwengu wa ndoto kwa ajili ya kuamuru hatima za watu. Ukipata tafsiri ya ovyo ya ndoto inaweza kuharibu maisha yako yote. Ukipata tafsiri njema ya ndoto inaweza kuinua maisha yako yote. Kumbuka mtumishi wa Mungu Yusufu alipata ndoto ya mfalme Herode ambaye aliota kuhusu masuke, akaota kuhusu ng'ombe. Sasa ukienda kwenye tafsiri za kitumia akili na natural methods unapotea. Ukimwambia mtu ambaye leo anatafsiri ndoto, nimeota usiku nimekutana na vijitu vifupi, atatumia akili yake ya damu na nyama kwa ajili ya kutafsiri. Hii mambo ni ya kiroho. Huwezi kutafsiri kwa namna hiyo, lazima umuulize Roho Mtakatifu ambaye ni tafsiri wa ndoto. Jambo la mwisho, mpendwa, Mungu amekukusudia wewe na kukupa vipawa kuwa mtawala katika ulimwengu huu. Kitabu cha Mithali sura ya 16 Inakutaka uwe na malengo na mipango ya maisha yako. 16:1 inaongea habari ya maandalizi ya moyo. Mungu amekupa miaka 70, 80, ukifika mpaka 100 ni utukufu kwa Bwana, lakini ni ya tabu sana. Jaribu kupanga mwelekeo na mustakabali wa maisha yako kulingana na muda ambao Mungu amekupa. Kisha mkabidhi Bwana. Mungu atafunua maono yake kuhusu wewe kupitia ndoto na atakuonya kule njia ambayo unaendea. Lakini kumbuka kitu cha msingi nachomalizia, usihangaike sana kuhusu ndoto. Ni muhimu sana kujua, lakini cha msingi mche Mungu. Ndoto zitapita, maono yatapita. Mungu atasimama na neno lake kwa ajili ya kukulinda na kukusaidia. Lakini pia ni muhimu kujua mipenyo yako kupitia ndoto na maono, kwa sababu itakusaidia kusimamia kile ambacho unakiamini kama ni sahihi. Kwa sababu elimu ziko nyingi, maelekezo yako mengi, maneno yako mengi, lakini neno linalotoka kwa Bwana ndilo litakalosimama. Kwa ni muhimu sana kuelewa na kujifunza kuhusu ndoto ili ikusaidie kuweza kusimama katika zamu yako na kutimiliza kusudi la Mungu katika maisha yako. Mara nyingi ndoto za Mungu huwa zinakuja mara moja, mara mbili, zinarudia na zinakuonya, zinakusaidia, zinakutia moyo, zinakutia faraja. Ni haki yako katika siku za mwisho kama mtoto wa Mungu kuota ndoto. Lakini kama hujaokoka, naomba nitumie nafasi hii kukuomba uweze kutubu dhambi zako na kumwamini Yesu Kristo ili kwamba ile neema ya kujua kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako kiweze kutokea. Lakini pia naomba kwa yule ambaye umeenda kwa kusikiliza sijui nyota, kwenda kusikiliza waaguzi, kwenda kusoma magazeti yakitoa tafsiri ya ndoto na vitabu mbalimbali ambavyo sio vya Roho Mtakatifu, hiyo ni elimu ya kibinadamu, ni laana na ni nabii wa uongo. Na kama ni nabii wa uongo, tubu hiyo dhambi. Mungu ni Mungu wa msamaha. Sema: Baba, katika jina la Yesu, inawezekana kwa namna moja au nyingine nimekwenda katika madhabahu zisizokuwa sahihi. Ninatubu dhambi hiyo, ninaomba unisamehe, naomba unitakase, uniponye kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila ndoto za adui na mapandikizo ya tafsiri ya ndoto za adui katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba neema Baba, kusudi lako juu ya maisha yangu likapate kutimia. Wewe ambaye hujaokoka, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninajua mimi ni mkosaji. Leo kupitia kipindi hiki nimeelewa juu ya kusudi lako juu ya maisha yangu, na Roho Mtakatifu ameongea na mimi. Ninatubu dhambi zangu zote jioni ya leo katika jina la Yesu. Ninaamua rasmi kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi ambazo Bwana ninajua na nisizozijua, uniponye. Baba, katika jina la Yesu, ninamkataa shetani na matendo yake yote na mawazo yake yote katika jina la Yesu. Ninakupokea Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani yangu. Naomba Bwana ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeamua kumtumikia Kristo katika jina la Yesu. Na kama umeomba maombi hayo, basi tafuta kanisa la kiroho. Inawezekana ulikuwa umerudi nyuma, lakini naomba nikwambie usirudi nyuma mpendwa. Mungu ni mwaminifu, wanadamu wasikatishe tamaa. Mungu anabaki Mungu. Basi kupitia maombi haya, rejea, tumikie Mungu. Anakuita, njoo, rudi, nitakubariki. Mungu akubariki sana. Tuonane tena kwenye kipindi kijacho. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel pale Nzinje, Dodoma, kwa Pinda Nzinje kwa Pinda, au wanaita zamani Zuzu. Karibu sana kwenye mlima wa maombi. Kuna mlima mkubwa pale, tuna madhabahu tumeweka kwa ajili ya maombi. Njoo tumwabudu Mungu pamoja na maisha yako yatakuwa yale yale. Tuna usafiri siku ya Jumapili saa 2 kamili unaondoka pale kituo cha Puma na tunafika Nzinje saa 3 kamili. Baada tunaondoka baada inaanza saa 3 kamili.
Na tunamwabudu Mungu mpaka saa 5:30 kwa maombi na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na usafiri unarudi tena mjini saa 5:30. Kwa ninakuomba kama Bwana aishivyo, jitahidi upate nafasi ya kuungana nasi katika Jumapili inayokuja, yaani kesho kutwa. Usafiri unapatikana pale Nyerere Square saa 2 kamili asubuhi. Ukitaka kuwasiliana nami kwa ajili ya maoni, mafundisho, mawazo na kuombewa, tuwasiliane kwa simu namba 0758 53 19 73. Narudia 0758 53 19 73. Mungu wa mbinguni akubariki. Na kama utaona simu inakuwa busy, basi tuma message na tutakujibu. Mungu wa mbinguni akubariki. Kipindi kijacho tutajitahidi kuwa na maswali na majibu kuhusu masuala ya ndoto na maono. Mungu wa mbinguni akubariki na kutamkia umebarikiwa, na heri za Bwana ziwe nawe katika jina la Yesu. Amen.